Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen says the government will not relent in its fight against banditry and cattle rustling, which have contributed to rising insecurity in the Kerio Valley. Murkomen has also defended his ministry's performance, as NTV's Steve Keter now reports.
As cases of insecurity continue to escalate in the Kerio Valley, CS Murkomen has come out to assure the public that the government is committed to restore peace in the troubled valley.
Kwa roho yangu yote nitawatumikia ninyi kuhakikisha tumemaliza mambo ya banditry kwa sehemu hii. Tuhakikishe kwamba we make the solution yenye iko kwa Kerio Valley ikuwe permanent.
Speaking in Kapsowar, Elgeyo Marakwet County, Murkomen stated that alongside security operations, the government was implementing development programs, including road construction and school projects, as a long-term solution for lasting peace in the Kerio Valley.
Constituency ya Tiaty iko na only 19 secondary schools. Nimesema hata kama mimi ni waziri wa mambo ya usalama, tukitaka kuishi kwa usalama kwa miaka mingi, lazima tuweke mkazo zaidi mambo ya maendeleo kwa sehemu ambazo wakora na bandits wanaenda kujificha, ndio tutoe wale watoto wadogo ambao wako kwa banditry waende shule, wakuwe stakeholders ya mambo ya peace katika Kerio Valley.
The CS also warned communities in the Kerio Valley against arming themselves, urging those with illegal firearms to surrender them to the government. Some local leaders also cautioned politicians against inciting ethnic tensions in the region.
Unaweza nunua bunduki saa hii ukitaka kupiga jirani ya kutoka community ingine, lakini kesho hiyo bunduki itatumiwa kuumiza ndugu yako, jirani yako. Nikiwa Baringo North juzi niliambia watu wa Baringo North, msidanganywe na kiongozi yoyote, msidanganywe na mtu yoyote ati mnaweza kuchukua bunduki saa hizi kujihami.
Mimi nataka tu kama viongozi wa bonde la Kerio, hasa sisi wenye tunatoka Kerio Valley na tumeumia sana, tusirudishe the efforts by the government ienda 1,000 other meters tukikashifu things that are not there.
I want to say this as a leader, ya kwamba let us avoid political interference on matters to do with security.
Murkomen's remarks come a day after a police reservist was killed and others injured in an attack in Chemoe, Baringo North. Steve Keter, NTV.